Asante sana. Kwa heshima waimbaji wetu, naomba tukae chini.
Tuwapigie makofi mazuri. Tuhurire aini aitũ rũhĩ rwega.
Thank you so much. Asante sana, asante. Najua kwa kweli muda umeoma na no tũkũina hĩndĩ ĩngĩ, no kwa ndagĩka ĩno mũrata wakwa mũno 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 ndĩramenya twĩna bishop na nĩ arata a magegania na matitie. Twĩna Bishop Mwangi Zakayo, twĩna Bishop Ben, twĩna Bishop Gachara, twĩna Bishop Mureithi, na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngwendaga tu Bishop Mwangi Zakayo
Tumuhurire rũhĩ rwega Bishop Mwangi Zakayo.
Agĩũka haha. Rĩngĩ ndĩrona nginya mũrata wakwa Reverend Mirugi Dishon, nĩgetha atũgeithie acoke atũmenyanie na bishops arĩa mekuo acio angĩ tu na gĩtĩo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkamahe chance mũthenya wa Thursday. Asante.
Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nipungie tu mkono hivi. Bwana asifiwe. Mpaka wale ambao wako kule nyuma, Bwana asifiwe. Naitwa Bishop Mwangi Zakayo na nimekuja kwa jukwaa kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Betty Bayo, na ni kwa heshima ya madhabahu haya ninatambua His Grace Bishop Wanderi, ni kwa sababu ya nafasi hii ametupea siku ya leo tukaweze kusimama katika hii madhabahu tukaheshimu maisha ya Betty Bayo. Asante sana askofu kwa hiyo nafasi ambayo umetupea siku ya leo. Nimesimama hapa ili nikaweze kuwajulisha wale maaskofu ambao tuko na wao, na ningependa tu nitawapa tu nafasi kwa dakika moja. All bishops wale ambao tuko na wao nataka wakuja kwa madhabahu tukaweze kuleta rambirambi zetu siku ya leo. Ni kwa sababu ya muda na masaa, na najua itakuwa in order. Please all bishops, tukianzia na baba yangu Bishop Gachara, Bishop Mureithi, askofu wote wakuja hapa, Bishop Ken, wote wakuja hapa, tukawapigia makofi mazuri wanapokuja hapa kwa madhabahu. Thank you. Ona muruna wakwa Bishop Ben hata yeye ametokea saa hii, ni vizuri sana tukampigia makofi mazuri. Thank you all bishops. Najua wote wakipatiwa nafasi, kila mmoja ambaye ako hapa ako na jambo moja ama mbili ambao anaweza sema kuhusu Betty Bayo, but because of time na ni kwa maana tuko na programu nyingine ambayo iko mbele yetu, ningetaka tu kupatia hii nafasi Bishop Mureithi akuje hapa aongee on behalf of Kiambu clergy, akuje aongee kwa sababu ya clergy wote wa Kiambu kama msimamizi.
Jamii ya Betty na Bishop Wanderi, na sisi sote tumefika hapa. Tumefika hapa kwa jambo moja, kwa sababu kunaye mmoja ameacha legacy nzuri na amefanya na ameacha impact ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya wachungaji wote wa Kiambu, tunasema kwamba Betty ametuacha, lakini ametia maneno mazuri yale yatatufariji. Na kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba wakati huu niseme ya kwamba Mungu awafariji jamii na awape nguvu ili mnapoenda katika safari hii Bwana awasaidie na neema yake iwatoshe. Sio rahisi, lakini Bwana ni mwaminifu. Kwa hivyo kwa niaba ya wachungaji wote wa Kiambu, especially Kiambu Pastors Prayer Movement, wale tunakutana kila Jumatatu kuomba, tunatuma rambirambi zetu na Bwana Awabariki. Amani ya Mungu.
Tukampigia makofi mazuri. Thank you Bishop Muriithi. Na kwa heshima kuu ni kwa sababu katika huu mji hata mimi ninahudumu hapa, tunaye baba ambaye ametulea, wengi wetu tumepitia kwa mikono yake. Hata kuna siku ambayo nilihappen yeye nikaenda kwake akaninenea maneno, na ile maneno ambayo alinipatia ilikuwa ni maneno ya baraka. Bishop Gashara, nataka nikakupatia nafasi hii ukaomboleze Bayo. Thank you.
Takuwa na maneno machache sana. Kwanza I want to salute you Bishop Wanderi kwa kutupatia hii nafasi na vile ulimpokea Betty Bayo alipotoka Furaha Worship Center akakuja. By the way, hatukujua alikuja kwa sababu Bayo alikuwa anajua kubalance mara nyingi sana kwetu, mara nyingi sana hapa, mpaka niliuliza Wanderi juzi, nihakikishie kama hiyo mtoto alikuwa anakuja kwako. Bwana asifiwe sana. And I thank God we started our journey together. Aliokokea kwetu 11 hour, nilimwombea wakati aliniambia ako na nyimbo, tukamsaidia na Rusi wa Ngujiri kuona vile ataendelea. And sitaki kuongea kwa sababu hatuna time. Kumalizia, unaona mwanzo, kumalizia nilipopaswa habari ya kwamba ni mgonjwa, kama baba ambaye nilimlea usiku na mchana, niliumia sana. Nilijua on Wednesday ya kwamba ni mgonjwa, sikuwa najua. And I salute Wanjiru wa GP. Nilikuwa najua vile wanapelekana na Bayo, siku moja Bayo atatorokea hapa. Kwa hivyo Siro, kile Bayo alikuwa ananipa every Christmas, sasa hiyo mzigo ni wako. Nilikuwa nasoma message ya Bayo kanisani vile alikuwa ananishughulikia wakati wa Christmas, hata last year December. So nikaenda nikampigia simu because I happen to know from someone. Nikamuuliza mtoto, ati wewe mgonjwa? Dadi, mimi ni mgonjwa na nimepewa ruhusa. Ni vile unasikia alikuwa anaongea na nguvu. Tukiwa na mama nikamuuliza, ai, huyo ndio tunaambiwa ni mgonjwa na vile anaongea na nguvu. Lakini we dadi, kuja home. Nilipofika nyumbani nikamkuta kwa kiti akiwa afya njema, Wednesday akiwa very strong. Maneno matatu aliniambia, dadi, sina ubaya na wewe. Rudia ya pili, sina ubaya na wewe. Mara ya tatu, sina ubaya na wewe. Nikamwambia hata mimi sina ubaya na wewe. Sikujua ni mimi nitakuwa mhubiri wa mwisho kunena naye. Tulipomaliza, machozi ndio hiyo. Nikaambia mama, ongea naye kidogo tuombe. Na hapo hapo tukaingia tukaomba tukaomba. Alafu tuliposema amen, Shilo rafiki yake akaingia. Nikamwambia na wewe baki na sisi tuondoke. Tuondoka kama saa 3 tukaenda nyumbani. The following day ndio naletewa maneno. Kutoka hiyo maneno nikaambiwa huwezi muona. That was Thursday na Friday. Saturday nilipoenda pale kwa hospitali, Bayo aliniangalia na right, machozi ikaenda right, left, machozi ikaenda right. Mimi niseme nini? Kwa furaha tulisema, na mjuange nyinyi watu, sisi na Wanderi, mimi kwanza, mimi na yeye, sisi tuko marafiki. Mshirika wangu akikuja hapa ni faida kwangu, wake akikuja kwangu ni no muragĩciria nĩ kũ kũngĩthio. Mwathani arogocwo. Koguo ithuĩ nĩ twaririe na mũrĩithi na tukiuga nĩ twetĩkĩra kweheria nganja, ahunjia manyitane matuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. So may her soul rest in eternal peace. God bless you all.
Thank you baba yangu, thank you. God bless you. Kwa nafasi hii nataka kuitoa kwa Bishop Ken, na sababu yake ni kwa maana wakati tulikuwa kule Kenyatta ni yeye alikuwa wa kuombea familia, simama na watoto wa Betty akawaombea, simama na Gitau akamuombea, na siku hiyo nami nikapatiwa Gitau nimpeleke nyumbani. So Bishop Ken, come and say a word.
Thank you, Bishop. Amen. Praise the Lord.
Salimiane hewani hivi. Mi ndiye naitwa Bishop Ken, mume wa Maseken. Nasikia hata nikiwa hapa bado nasikia roho yangu ni nzito. Kwa sababu the last time tulikuwa na Betty na mume wake na familia walikuwa wamekuja nyumbani kwetu kwa Christmas, na tukawa na wakati mzuri sana, tukasherehekea, tukafurahia. Walikaa mpaka kitu saa 8 usiku. Kawauliza, saa hii mtaondoka? Akasema tukawasihi sana walale. Wakasema kesho tuna safari ya kwenda mbali sana. They really like to cruise with the vehicle taking the children out. Na tukawa na sasa tukawasihi walale, wakasema hapana, lazima twende, tumepack nguo na tukaachana vizuri sana. Then kwa sababu kazi zile tunakuanga nazo, saa ingine watu wanafungika waonani sana. Nilipo kuwa kwa mkutano tulikuwa tuna host Papalai huko kwa Dagoretti, nilikuwa kwa mkutano ndio nikaona simu, my wife alikuwa ameniambia anaenda kumwangalia because ananiambia kwamba ako hospitali. Nikaona amenipigia akuchukua, si, nilikuwa busy. Then nikaona message, Betty has left us. I tell you, niliacha mkutano and I rushed there, nikaachia mwingine wa land, and it was very, very, very difficult to be there and even to console the family, and even I was given the opportunity to break the news to the children and to the family. It was not easy. To this I want to say, as a soldier who was foreign, but tutajipa nguvu kwa sababu Mungu yuko. Bwana Yesu apewe sifa. So the only thing ni kuachia Mungu, nitaambia jamii tujihimize, tujipe nguvu. Nashukuru pia kwa Bishop Wanderi na mke wake vile wamesimama, na hata vile Shiru amesimama na jamii. Mungu afariji jamii na zote tujipe nguvu. Thank you so much, Bishop. I appreciate.
Tukampigia askofu makofi mazuri. Thank you. Ile pressure ambayo iko hapa kwa sababu ya masaa na program, nitaweza kuwapatia wengine wawili tu. Najua askofu Bishop Mwai kutoka kule Jesus Winner alikuwa afike hapa, lakini on behalf kuna yule ambaye ametumwa kuja useme tu moja kwa sababu ya Bishop.
Thank you, Bishop. Thank you, host, Bishop Michael Wanderi. Familia ya mpendwa Betty, Mungu awapatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi sina mengi kama vile umesikia amesema Bishop Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry alikuwa aje, tulikuwa tukija pamoja, lakini katika ile harakati ya mipango ya kuja akapigiwa simu ambayo kwa sababu ya mambo hapa na pale haingeweza kuepukika, akabaki na wale wachungaji wengine. Basi alinituma hapa, akaniambia nilete rambirambi zake na za kanisa la Jesus Winner Ministry, na pia akanipatia mshumari yake nilete. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweka kuneana mshumari toti wako. Haleluya. Kwa hivyo Bishop amenipatia mshumari yake ya shilingi 100,000. Kwa hiyo muipokee na asanti. Nimemaliza.
Tupigie Bishop Mwai makofi mazuri. Thank you. Kwa heshima nimebakia tu wawili tu. Kwa heshima ya wale wachungaji ambao wametoka all the way from diaspora, yule ambaye atawakilisha ni Reverend Cecilia kuja hapa akaweza kusema jambo moja. Thank you.
Thank you. Praise the Lord. Yeah, nimeleta rambirambi zangu kwa familia. Thank you, Bishop Wanderi and Reverend Annie, for giving us the opportunity. Mine is very brief. I've come here as a spiritual mother of Sister Betty Bayo, who is called Susan Nathan, and her mother, Joyce, who are ni mshirika wa kwangu, na on behalf of my husband, who is Bishop Thoita there USA. Waamerika muko wapi saa hii? Naona hapa. Fanyeni hivi tu American. Thank you so much for being here for Betty in Jesus' name. May the Lord bless you. Let me just let my contribute in few minutes.
Haya, I came here because this is not just another family to us. This is our family. We have worked together, served together, worked together, and supported one another through many seasons. We have hosted Betty. She was full of life, full of passion, and full of zeal for the gospel. Her sister, Pastor Susan, served faithfully as assistant to Bishop Zoita and as our CFF Washington resident pastor. Her mother, Mom Joyce, also worshiped with us at CFF Washington and has been a pillar among others. And Bishop Hannah, who is the mother of Tash, when she came to America, she came to CFF. May the Lord bless him. This is not a distant loss. This is a wound within our own home, a gap in our own spiritual family. Betty's passing has hit us deeply because she was vibrant, energetic, and full committed to her calling. She ministered with boldness, she worshiped with purity, she touched countless people with her music, in her ministry, and her compassion. When moments like this overwhelm our hearts, we are reminded of the word in Isaiah 57, 1 to 2. The 1 to 2. The righteous perish, and no one takes it to heart, and the vote are taken away to be spared from evil. Those who walk upright enter into peace. They rest as they lie in death. Sometimes God sees what we cannot see. Sometimes heaven understands what our hearts struggle to grasp. And sometimes God calls his own home, not because the assignment was small, but because their reward is great. She walked upright, she served faithfully, she worshiped wholeheartedly, and today she has entered her rest. As we stand with this family, Pastor Susan, Mom Joyce touched the family and the children, extended family, we do so with our presence, our prayers, our strength, and our love, because that is what Betty would have wanted, and that is what true family does. May the Lord bless you.
Amen. That is good. Before I invite the last one to come and say a tribute, in the book of Isaiah 22, verse 1 to verse 4, it is speaking about the valley of vision. Katika bonde ya maono, we have lost a hero, a sister, a star, mtu ambaye watu wengi wangeomba tu wakaweze kuiga mfano wake. A friend to many. Kwa waimbaji wote najua ya kwamba we have lost a star. Kwa viongozi we have lost a leader. Kwa kanisa we have lost a minister. Tukiwa hapa tunaleta rambirambi zetu kama kanisa tukisema ya kwamba Ngai ũrĩa ũigaga mĩoyo ya arĩa atheru harĩa hatheru ahurũkie muoyo wa Betty Bayo. Na nĩ tondũ wa family Tash, I remember ile siku ulia kwa kanisa mkiwa na Betty Bayo, na hii ambayo tulikuwa tumeongea na wewe na yeye, akanipigia simu akaniambia there is a friend who want to say hi. Ngwenda gũkwĩra tu Ngai hamwe nawe na Ngai nĩagũkũmĩrĩria. Gwĩ ciana cia Betty, ngũhoya Ngai ũrĩa ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ, kĩrĩa kĩraninire nyina gĩtikanakore ciana iria. Ngai acihe matukũ maingĩ na acicokerie nginya muoyo wa mamu wao ũrĩa angĩratũrire. We speak good health. Ngai amagitĩre, amamenyerere. On behalf ya kanitha wothe wa priesthood ambayo inaongozwa na askofu mkuu Archbishop JJ Gitahi, na niĩ nĩndarehe macakaya ma kanitha. God bless you. Ngai amũrathime mũno makĩria na gĩtĩo kĩnene. I want to invite Bishop Ben na akĩoke arie kaũndũ. Bishop Ben, come and see your tribute.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Asante. Thank you. Asante. His Grace, our senior and our father, Bishop Michael Wanderi, together with your wife, All our spiritual fathers and our seniors who are present today. Betty Bayo's husband, Tash Gitau, and Betty Bayo's children's father, Prophet Victor Kanyari, and all protocols observed. Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. You don't say amen. When someone tells you praise the name of the Lord, praising God is an act. So you don't say amen. You turn to someone and tell them he is wonderful, he is marvelous, he is awesome. Because praise is an act. Hallelujah. So when I say praise the name of the Lord, that is when you praise him. When I say hallelujah, you say amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That is how it is supposed to be done. Amen. With a lot of humility and a pain that cannot be seen. I am here with my wife, Reverend Joy Benson. I and Reverend Joy pastors JCM Church, and I'll speak on her behalf. We are deeply touched. Tumeguzwa sana. Because Betty Bayo is one person who I met in Simba Center back in the year 2009. And it ended up that everyone who has met or intermingled with Betty Bayo, she became a family member automatically. She knew how to intertwine herself with your life. And when I was called by Ben Githae, he told me, Betty Niatutiga. I remember I was traveling tomorrow constituency in the burial of Mofam's, my church patron's grandmother. And I told him, Githae niĩ ndigũka. Reke njũre njũĩ Betty ũrĩa ndĩramuonete. Because to many, the sickness was a surprise. Githae told me, gĩtũme ambulance ĩtũkuĩre mwĩrĩ. I told him, let it come and represent me. But I don't want to see Betty on her deathbed. I remember, and these are the words many people can echo, that Betty Bayo was not a sound of discouragement. Many people in the music industry have sounds of discouragement. Because I remember when I was sent to pastor AIPCA Gatondo Church, when I requested many of them to come and encourage me, aingĩ matiokire. But Betty Bayo, I remember that time they came, Betty Bayo, Rachel Jerry, and the late Liz Wanyoike. They came and saw the church that I'll be pastoring without a fence, without a toilet. We were only I and Mofam in that church. Betty Bayo told me, this is what God has called you for. I and Betty Bayo are victims of social bullying. Amwe tũtiagĩtindĩkagwo nĩ gũkorwo tũrĩ ega. No rĩu Ngai nĩ atũhũthagĩra gũkĩra arĩa matarĩ matindĩkwo. Praise the name of the Lord. Before God uses you in public, he will break you in private. I remember hĩndĩ ĩyo nĩguo niĩ na Gĩthae na Betty twageragĩra ruo. Ona nĩ mateithirie, Gĩthae na Betty matiandeithirie. Tondũ niĩ ndarĩ admin wa Kilimani Moms na ndimatioĩ, ndarĩ na Swido. Rĩu Gĩthae ekĩrwo kuo na mahatha make ngĩmũruta. Betty agĩkĩrwo kuo na kanyarĩ wake ngĩmũruta. Niĩ ndirĩ mũndũ wandutaga. But I thank Betty encouraged us. And our life scenarios, I and Betty's life has been almost the same. But I want to encourage the family and Tash. Tash, I know Kanyari is a man.
Na andũ arĩa tuonekaga ta tũtarĩ serious maũndũ-inĩ, we are very serious when it comes to our children. We are very serious. Ithuĩ no tũgũtindĩke mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. But I know, Tash, na nĩngũkwĩra ciugo ici na Gĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa ũthiaga magũrũ angĩteithia mũndũ wĩna ngari kũmĩthondeka, nĩ arĩ mwĩhoko atĩ ndegũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Mwĩna mũthuri ũyũ mũnyitane. We ti mwega Kanyarĩ, ti mwega, no ahana o ta niĩ, nĩ tũhoreragio nĩ Ngai. Mũthuri ũyũ ti mũru, and I know mũtũrĩre wa Sky na mũtũrĩre wa Dani. Rĩrĩa haha Bishop Wanderi aga akaya, tondũ nĩ ahoya akaya, oiga ciana ici itikanage gĩa kũrĩa, ndeka mathabu, if at all mami andigire njigana ũũ. Ndamũthaitha tondũ ciana nĩ ciĩragĩrwo nĩ tũrĩũkaga kũmũrora, and especially nĩ ithuĩ tũkĩte gũkũ, Mheshimiwa wa Mũmbi kuma Mathĩra na ateti arĩa angĩ othe me gũkũ a maitũ wa county wa mũratho ta ũrĩa ũtũthomithagĩria ciana JCM na ũkahe basarĩ ndĩrĩ yaga. Ciana ici cina baba wao na nĩ mũtongu, Ngai nĩ amũrathimĩte, githĩ tiguo? Kana Kanyarĩ nĩ mũthĩni? Ĩ ti mũtongu, mena baba ũngĩ mũtongu, na gũtirĩ mũnyaka ta mũndũ gũkorwo ena aciari erĩ. Atĩ rĩu ciana icio nĩ iranyitĩrĩrwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rekei kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa Sky gĩthiĩ o ta ũguo etagwo, tũmuonage kũrĩa igũrũ. Reke Dani ũyũ tũrona ahane ta Danieli wa maandĩko, ndakanĩrĩrio kanua gake nĩ mĩrũthi. Na ũrugarĩ wanyu nĩguo gũteithia ciana ici. Cirũ, niĩ nĩ njũĩ wĩ mũhutie mũno. I know maũndũ marĩa mwaneka na Betty na mũndũ ũrĩa ũkirĩte harĩa ũgwĩtwo Jane Muthoni. Andũ aya megaragaragia gwakwa marĩ aritũ, makĩndĩra njogoo ciakwa ciothe. Thabarĩ ya andũ aya ndĩkoretwo ĩ hũthũ. Aya kwanja Jane wĩ harĩa, na nginya mwana ndarekire nyone aciarĩire mũrĩmo ũrĩa. Ngwenda gũkwĩra Cirũ, twerwo kĩndũ kĩega mũno. Nĩ kũrĩ mũrata Ngai akũheaga ta kĩheo. Tara Betty nĩ kĩheo kĩega, ti kũra kĩora. Mũndũ wakua e thĩinĩ wa Mwathani nĩ atuĩkaga guardian angel. O toguo ahoirwo atuĩke maitho ma andũ acio mathiaga. Betty arotuĩka maitho maku. We all know the bond and the relationship. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau tondũ niĩ nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũracakaya. Bishop Wanderi ndĩ harĩa ngũhoyaga Ngai kure andũ aya matikainũke, tondũ mũini wa mũthũngũtho angĩkua ainagĩrwo ndumo nginya gũgakĩa. Rĩu ithuĩ ahonoki, mũini ũratũinagĩra tũrenda kuganĩra ũhoro tũinũke. Na korwo nĩ mũini wa ndaci, rĩu nĩ ngita cingĩragetwo mamũinĩre nginya gũkĩe. Rĩu inyuĩ mũrenda gũthiĩ, mũrenda kũũra, Ngai okorwo nĩ wendi waku, rehe mbura tũtanainũka.
Thank you, Bishop Ben. Thank you. Thank you. Thank you. Askofu wote kwa heshima na waheshimu sana. Asante. May God bless you. Tupigie maaskofu wote makofi mazuri. Na ile kazi nilikuwa nimepewa sasa nimemalizia, niondokee hii jiko.
Asanti. Hahiũhĩte.